Yaani lazima udate usanii huo. Jamani, raha sio raha. Sasa wewe tunakosa hivi vitu, hatuwawezeshi wanawake. Mwanamke anatakiwa achafuke, mwanamke achafuke ili atazamike. Mwanamke ni TV, tazame. Mwanamke ni mapambo ya pambue. Wanaume wengi tunajipunja, na ndio maana tukienda kwenye uwanja wa mpira hatupati magoli ya adabu kwa sababu viwanja havivutii. Tunajipunja mabwana. Lakini ukitoa mwanamke anatakiwa umlishe vyakula vingapi? Vitatu, vijue hivyo. Yaani ndio uchawi hapa, ndio unamaliza mke, unamiliki jumla. Chakula cha kwanza masikioni kinakwenda wapi? Kwenye moyo. Chakula cha pili mdomoni kinakwenda wapi? Tumboni. Na chakula cha tatu namlisha vizuri katikati ya miguu mingapi? Hatari. Yaani lisha zibua. Sijui mnaisoma, jamaa mnaisoma namba hiyo? Mastering mpo? Yaani hadi mwisho wa picha. Chakula cha kwanza mwanamke anataka maneno mazuri. Mwite ya habibati, ukimsikia labaika, tupa mwanangu, ana uhibuk, na utamsikia wa ana uhibuka jida. Rudi Kiingereza, I love you, na utamsikia I love you too. Rudi Kibongo, lugha anayoielewa, mpenzi nakupenda, usije ukanitenda, wangu mwili ukakonda, kwa kuwa unaniponda, kwa gharama nimekuinda, penzi lako nitalilinda, mapenzi sio kidonda, nikiyakosa nitakonda. Ah, huyo penzi lako lina raha, kulikosa ni karaha, mwingi wa madaha, poza yangu majeraha, miaka mingi nimehaha, kwako ndio kuna furaha, nibebe nikubebe, mapenzi hayataki ubabe. Mwah. Lazima udate. Shusha kitu, sura yako ni teke, binti una makeke, jela mapenzi ni sweke, nikilala nisiweseke. Nimekupa wangu moyo, mapenzi usiufanyie choyo. Utamsikia huyo, mapenzi ni nyota, kila nikilala na kuota, nimehaa kuyatafuta, kwako nimeyapata, nisije tena kujuta, moyo wangu ukafukuta, rehema nimedata, nitakacho nakipata, mimi ni yako punje, usichoke kila mara unikunje. Unatangaziwa ukunje mtu. Sasa unayapata, unamwendea mke kanuna tukaa kalalimao vipi hivyo hivyo. Yaani hamna issue majumbani. Bwana, tunajipunja. Tatizo kubwa tumeanza kuoa kabla ya kujua nini? Ndoa. Chakula cha pili faster unampa tumboni misosi. Chakula cha tatu katikati ya miguu mingapi? Hii darasa lake nalo litaendelea. Fiqi ya kuhusu mechi, namna ya kucheza mechi. Na unatakiwa ukiletewa mwanafunzi katika madrasa yako, ukimsomesha alifu anatakiwa afanye nini? Afute, afike ye wasalam. Sasa wengi hawana viwango. Wanafunzi wenyewe wanakuja kwako, kishasoma anakuja kuanzia sini. Kishasoma alifu be anakuja kuanzia sini. Huko watu wameanzishaje? Wewe unaendelezaje? Kwa hiyo mabwana, kwa kumalizia tu haraka haraka, tujitahidi hawa wanawake. Tumegusa majukumu yetu, tuwape malezi ya kidini moja, tuwapatie nini? Mahitaji. Lakini kingine tunatakiwa tuwape upendo, wema na huruma, lakini tuwavumilie. Wakiwa wajawazito wanabadilika, wanachagua vyakula. Wanawake wanabadilika badilika wakiwa wajawazito. Elimu hii inatakiwa uanze kuisoma kabla. Wanawake wengine wakiwa wajawazito wanakuwa na visilani, hataki akuone mume, ukiingia anashika pua, mwaka mtaniua mie. Mtaniua. Eti unanuka. Ila zamani ulikuwa unuki. Sasa ujue hapa station mwanangu zishafanyaje? Zishaingiliana. Wewe.